Bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد. Ndugu zangu, niombe kwanza masikio sikivu, kwa sababu tukifanikiwa klipu hii kuieleza uzuri itatizamwa sana, hata kama Allah atajalia itatoka bila mikwaruzo, bila scratch na haitopotea, basi ni ujumbe utafaa wengi. Na sababu ya kutoa ujumbe huu leo, laqad atani ati, alinijia leo mjaji, na mtu huyu ni dai, ni katika duatil muslimin, mlinganizi wa Waislamu, mhubiri. Aliniuliza jambo nami nikamwambia laqad saalta an adhim, umeuliza jambo kubwa, kwa sababu tunafahamiana vizuri. Akanieleza siku nyingi bwana tumehasiana, lakini turudishane kidogo kwenye makusudio kuikumbuka kidogo akhera. Nikasikiliza wasaya na maneno yake mazuri, lakini kilichomleta kwangu ilikuwa ni ibra kubwa. Aliniombea Mungu akisema, Allah akulipe. Anilipe kwa lipi? Anasema imani zimekufa siku hizi, lakini na wewe umekuwa miongoni mwa watu wenye kuzifufua imani, kuwaelekeza watu kumtarajia Allah, hasatan kwa kujikomboa kimaisha, kwa ile kukithirisha kumsalia Mtume Muhammad. Sasa leo nimekuja unipe ile bidiqi kwa undani kabisa, unipe hiyo ijaza, vipi nami nimsalie Mtume, si kwa sababu ya dunia tu na akhera pia, na nimeona ibada hii ina makarama mazito sana. Tumeongea mengi, hayo tuloongea hata nami yalinisisimua, ikanibidi leo nije kuzungumzia sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo msikiti huu sifa yake Nashindwa kuelewa mpaka leo. Katika misikiti 7 ninaozunguka Kiwalani, msikiti huu ni peke yake, na hata imamu nilimuuliza hajanipa jibu. Huu msikiti huu wallahi, huwaga nikitoa darsa haziishi dakika tu, muda wa sala ushafika. Yani msikiti huu mada nitakayoitoa msikiti mwingine, msikiti huu simalizi. Lakini kuna msikiti mwingine wa Biti Musa ambao ni jana nilikuwa, ni juzi, msikiti ule natoa mada mpaka naishiwa. Ambia vipi muda bado mahali muendelea, endelea, muda hauishi pale. Sasa sijui ni mzunguko, sababu dunia inazunguka inazungukia hapa, sijajua. Kwa hiyo najua haya nitakayoyasema sitokinai au sitokukinaisheni, sitomaliza, lakini hakuna neno. Kesho kwa mzee wetu Abubakar nitarudia maudhui hii au nitaikamilisha. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqal khalq wa qaddara arzaqahum. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wengi na kila mmoja akamkadiria kipato chake, riziki yake na mambo yake. Huwa raqibun ala ibadihi yasma aswatuhum wa yabsir bi ahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhana bal yanbaghi likulli muslimin an yastash'ir riqabatihi ila Allah jalla jalal. Anasikia sauti za viumbe na anaona hali zao. Katika viumbe wote aliowaumba, Mwenyezi Mungu akajalia kumuumba Mtume Muhammad na akampenda sana kuliko chochote mbinguni na ardhini, Habibur Rahman. Mtume Muhammad Allah amempenda mno, kama yeye alivyompenda Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar Mtume kampenda sana, na hakuna anayechukua nafasi yake. Inatokea tu ile kumpenda mtu wakapendana. Hata siku moja lilikuja kosa la Abubakar na Umar, lakini inaonekana Abubakar ndo kamkosea Amir al-Mu'minin Umar, lakini yale mapenzi ya Mtume asivyojiweza kwa kipenzi chake Sayyidina Abubakar, akakasirika, akasema, ni nani anayemuudhi rafiki yangu kipindi watu wote wamenikufuru akaniamini, nikakimbia naye pangoni, ni nani? Ambia kosa la Umar, kosa la Abubakar. Mtume hataki kuelewa nani kamudhi Abubakar ni Siddiq, haguswi huyo. Si yule mtu alikuja ambia, ya Rasulullah, man ahabba nnas ilaika, nani unampenda katika watu? Asema nampenda mke wangu Aisha. Akasema sisemi katika mambo ya wanawake, wanaume. Asema abuha, basi nampenda baba yake. Mapenzi makubwa. Sasa mfano huo Mtume mwenyewe anathibitisha, anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilahu. Mimi hapa Mwenyezi Mungu kanifanya kipenzi sana kama alivyomfanya Ibrahim, na mimi zaidi. Na hata alivyofika huko mbinguni Allah alimwambia ittakhadtuka habiba, nimekufanya kipenzi changu. Ibrahimu haoni ndani. Ibrahimu Mungu kampenda kwa sababu analisha watu, na mara nyingine akakosea kidogo akakosolewa. Rabbi jal hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati, lakini man amana billahi wal yawmil akhir. Mungu ape chakula hao watu walomwamini Mungu wewe na, lakini alomwamini Mungu tu, ambaye hajamwamini Mungu asile.
Mungu akamwambia waman kafara faumati'uhu qalila. Huo binafsi huo, hata alo kufuru nitamstarehesha japo kidogo. Siku mtu alikuja akataka ugeni kwa Nabii Ibrahim, anaanza kula tonge, ambia madinuka, wewe dini gani? Ambia mimi majusi na abudia moto. Ambia nenda zako, hamna kula hapa. Jibril alisema ya Ibrahim, inna Allaha yuqri'uka salamu wa yu'atibuka ala ma fa'alta. Mungu anakusalimia sana, lakini anakulaumu ulichokifanya si kitendo kizuri. Yule mja yaabudu ghaira Allah, anaabudia moto wake mundhu 40 sana, miaka 40. Wallahu yarzukuhu wala yansa, na Mungu humpa riziki hamsahau. Basi siku moja unamtoa. Sasa huyu Allah alimpenda kwa ile istidadi yake kiasi cha kulisha chakula, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila hata sababu Allah akamwambia itakhatuka habiban, nimekufanya kipenzi, na haya yameandikwa katika Taurati na Zaburi na Injili, Habibur Rahman. Na ndio maana akaumbwa kwa nuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah vile alivyompenda sana kupitiliza, mpaka yoyote atakayempenda Allah anampenda kwa kiasi kikubwa sana. Wale waliopita kaumu Musa, kwa sababu jina la mtume limeandikwa Ahmad katika vitabu vya kale, walitambua umuhimu wake, wakatambua Mwenyezi Mungu kuna kiumbe kakitanguliza katika mambo mengi. Basi walivyokuwa wakienda katika mambo ya kivita, walikuwa katika dua zao wakitawassal kwa kupitia jina la Mtume Ahmad, kisha wakipata ushindi. Angalia watu walivyokuwa wajanja hawa, kwa sababu lile jina la Mtume lina baraka. Leo nataka nikuonesheni Mtume ni nani kwetu. Wanasema sokuwa na bahati habahatiki. Sisi tunayo dhahabu, tunayo lulu Mtume Muhammad. Mafundisho yake yenyewe ni baraka tupu, Rasulullah. Na mtu atakayemfahamu Mtume ipasavyo, njaa kwake hakuna, madeni kwake hakuna, matatizo ameyafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hulihimidi jina lake. Mwenyewe sikasema bwana, hadithi ielezea na Imamu Suyuti, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Mtu tu akizaa mtoto akampa jina lake, jina langu mimi Muhammad, sababu ya kunipenda au kutafuta baraka, yeye na mwanae peponi. Hebu angalia hilo tu. Kwa nini hao wasifaulu wanaoyataka kupitia jina adhimu? Sasa sahaba walivyoona huyu bwana mbona ana utukufu mwingi, mmoja akamuuliza Mtume, mata bu'ithta ya Rasulullah? Kwa sababu inaelezwa Sayyidina Adam alivyofanya makosa, toba yake alitawassal na jina la Mtume Muhammad. Sasa aliliona katika mlango wa pepo. Sasa bila shaka hichi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, akatawasal basi kwa haki hata ya huyu, ya Rabbi nisamehe, fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah akamsamehe. Sasa wewe umetumilizwa lini? Asema mimi nimetumilizwa kabla ya Adam. Ana fatihan ana khatiman, mimi ndo mfunguzi na mimi ndo wa mwisho kabisa. Kisha Mtume ashawahi sema ana qasimun Allahu yuta, mimi ni mgawaji, mimi napeana, lakini mtoaji ni Allah. Allah anatoa nini?
Allah anatoa uhai, Allah anatoa riziki, Allah anatoa amani, Allah anatoa kheri. Mgawaji wa kheri hizi ni Mtume Muhammad. Nuru yake ilikuwa zamani sana Mtume. Ina maana inaonekana daiman wa abada, ukibakia nyuma ya Mtume Muhammad utafeli maisha. Lazima huyu umfanye imamu wa maisha yako. Ndo maana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, yani Mtume Mustafa amekuwa kwetu ni kiigizo tena chema. Maana ya hasana ndani yake ukimfuata Mtume, khutwatun fi suratihi fi siratihi fi sariratihi, mutabaa, muonekano wake, shakli yake ukajifananiza nayo. Na ili si shida, masahaba walitamani hata sura zao zifanane na Mtume Muhammad, bali masahaba walilazimisha hata waoe ndani ya koo ya Mtume Muhammad. Si hivyo tu, walifosi mpaka kujilazimisha kutembea kama alivyokuwa akitembea Mtume Muhammad. Muonekano, mwendo wake, ukereketwa wake. Laqad kana lakum, lamul qasam, na qadi ya tahkiki, kitendo kutoka mbinguni. Anaoyasema hayo ni Allah, viapo vyote hivyo. Laqad la kana lakum fi dharfia, ndani ya maisha ya Mtume uswatun hasana, ni kiigizo. Uwe na ukereketwa na maisha ya Mtume Muhammad, ufungukiwe njia. Na si hayo tu, daraja yake pale alipokuwa Isra wal Mi'raj yaliongelewa mengi. Kila nabii alijisifu kwa sifa alizopewa na Allah. Yeye aliposimama kutoa kilma kueleza aliopewa, yakaonekana yake ni makubwa zaidi, yake ni mengi zaidi kuliko wote. Nabii Allah Ibrahim asema bihadha afdalukum Muhammadun. Jamani, kwa haya yote haya mbora wenu ni Mtume Muhammad, hakuna zaidi. Mtume kawavateki wote, ndo maana akasema ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib. Haya mambo madogo haya. Kweli mimi ni Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa, wingi wa sifa, lakini wa ana Ahmadun, ili jina la mtume peke yake. Yani nasema kwanza ni kipenzi cha Allah, pili Allah amempa istidadi kuliko watu wote duniani, kwamba wa ana Ahmad kay yuhmadullahu kathira, mimi namsifu Mungu kuliko yoyote. Hakuna mcha Mungu zaidi ya Mtume Muhammad. Yuko wapi? Nani anamuovertake mtume dunia hii kwa ucha Mungu? Yuko wapi? Ndio maana Allah akamuongeza vitu, wa ana mahi yamhu Allahu khataya bia, na mimi pia ni kifutio cha makosa, cha madhambi. Mwenyezi Mungu pia hufuta makosa ya watu kwa kuwa sababu ni Mtume Muhammad. Mtume gani kapewa kigezo hichi? Sisi hapa si, unajua jinsi ya kutubia bwana, madhambi yanafutika kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ingekuwa si mtume, unajua kutubia wewe ukifanya makosa. Lakini kali zaidi ambalo lake yeye, wa ana hashir yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, mimi ndo ufufuo siku ya Kiyama, watu wote na mitume wote, ili kupata usalama siku ya Kiyama watasimama. Mtume Muhammad kasimama wapi wapate salama? Umeona hilo? Hiyo nafasi yake si Habibu Rahmani. Allah kampa mambo makubwa ambayo tutakayoyataja leo. Mimi ndo ufufuo siku ya Kiyama, watu wote watafufuliwa mbele yangu, kila mmoja atataraji zile hasira za Mwenyezi Mungu zimalizwe na Mtume Muhammad. Wa ana hashir yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, tena wa ana aqib Yeye ndo wa mwanzo katika pazia hilo, alafu anasema wana aqib la nabiyya ba'd. So Allah mimi kaniamini, dhati yake ikaitanguliza, ana fatihan khatim, mimi ndo mfunguzi, nuru yake imetangulia, lakini mimi ndo aqib, ndo mtume wa mwisho. Hawezi mtume yeye kuja alafu eti atumilizwe mtume mwingine, heshima yake itaruzi. Yeye ndo kaja kumaliza pale ambapo kwenye upungufu wenzie hawakufanya vizuri, ina maana yeye asawazishe. Ndo maana akatumwa kwa umma mzima peke yake, ni lilalamin, rahmatul lilalamin, rehma yake kwa ulimwengu mzima. Na wasema ana wasaka hateni, mimi na kiyama bwana ni kama hivi vidole viwili tu, yani kuja kwangu ni alama ya kiyama, kuja kwangu ni kumaliza maliza tu. Hakuna mpango mwingine wa kuendelea mambo ya kidini tena, atatumwa mtume mwingine. Muhammad nishapita nishafuta. Hii ni sifa kubwa sana hii, mtume wa mwisho huyu. Ndio maana ukidaidai utume, sheria inatakiwa wewe uliwe hasa. Hili lake peke yake, hizi daraja zake mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, kama mimi na wewe, kwa sababu Allah kampenda mtume na Allah anafanya anayoyataka wala haulizi, basi vivyo vivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, kama mimi na wewe tunavyoenda mbio tumridhishe Allah. Sikiliza vizuri, tunataka sisi Mola wetu aturidhie, na Allah akiridhika kwa sababu yako unajisikiaje? Sasa Allah naye pia naye huenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Yani Allah yeye anachopenda mtume aridhike tu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakuja kukupa.